Sababu mimi kwangu mama yangu yuko hai na ninamuona kama yupo na anasikia, anatuona. Tukiwa tunaelekea katika harusi, alianza kujiandaa, kujipanga, kufikiria atavaa nini. Sasa huko alipokaa ambako alikuwa anaenda na bodaboda mpaka akapata ajali, alikimbia kuchopoka kwa kuitamani sana hiyo gauni, sana kuitaka sana hiyo. Kuna mdada mmoja ambaye ni jirani wa nyumba ya pili, yeye mama alinipigia simu akasema kuna kitu nataka, kwa sababu wewe utakuwa MC. Maana mimi na marafiki zangu ma MC wengi wengi, kuna baba yangu katika sanaa Mheshimiwa MC Luvanda na wengine wengi ambao siku hiyo wangeweza kuwa MC, lakini yeye ndo alisema nataka harusi ya Thomas, wewe ndo uwe MC. Sasa wiki kabla, wakati tunakaribia karibia, akasema naomba, kuna mama anaitwa Mama Dishon amenitayarishia gauni nzuri sana. Yaani huyu hela ulizonipa tumepanga naye, tumeenda naye vizuri. Yaani ameniweka, naomba usiwaambie kina Tom, lakini wakati wa harusi, wakati inaendelea, kama nitatoka mbele nikaongea chochote watu wakanishangaa, naomba mtambulishe huyu Mama Dishon, waambie watu wamuone, wajue ananipenda sana, anakuwa karibu na mimi, anaongea na mimi, na yeye ameenda kutengenezea hivyo, ameenda kutengenezea hiyo wigi, naomba tambulishe. Nikasema leo kwa sababu mama yupo, Mama Dishon kama yupo, naomba asimame. Huyu alikuwa rafiki wa mwisho ambaye mama alimpenda sana sana sana. Mama mwenyewe alipiga na kuomba sana sana, naomba, nataka kuvaa hiyo gauni. Na kitu kingine alipenda viatu tu vya mdogo wetu anaitwa Roda. Roda yuko. Roda alipotoa viatu, mama alivyokiona akakinyanyua hivi akasema, hichi kiatu nimekipenda, ninatamani hata nikifa nizikwe nacho. Yuko hai like yani hichi Roda ameniuzia kiatu kizuri, natamani hata nikifa nizikwe nacho. Na siku ya leo nguo ambayo Mama Dishon, ambayo ajali ilimzuia mama hapo akaanguka chini, ambayo alitamani sana kuivaa, tumemvalisha ile nguo aliyoitaka sana, na viatu ambavyo Roda alimpelekea akasema nitavivaa kwenye harusi na hata nikifa nitapenda hivyo ndio nizikwe navyo, amevaa. Unapofanya wema, hata wewe unapoondoka, wema unaishi.
Asante sana MC Pilipili. Ninaomba ni